Sadaqallahu al-azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuri al-fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta a'lamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa zahaba ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifada wal-istifada. Yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala: wa idh yaqulu al-munafiquna walladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Sawa, eh? Tuondokee hapo ili tupate mtiririko mzuri kwa leo. Aya ya 12. Sawa? Kama tulivyosema, sura hii moja katika majina yake inaitwa Suratu Al-Fadhiha, kwa sababu ni sura pia iliyokuja kuweka wazi uwepo wa kundi au jopo la wanafiki katika kundi la wale waliojidai wakimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama wanavyosema Waswahili, msafara wa kenge au msafara wa mamba na kenge wamo. Kwa hiyo katika kundi alilokuwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwepo pia wanafiki kwa sababu zao za kibinafsi, ima kwa kuona kwamba Uislamu ushakuwa una nguvu na wao sasa wakawa watabaki na itikadi zao wasiwe Waislamu, inawezekana mambo yakawa sio mazuri kwao, basi wakajifanya Waislamu wa nje nje, ilhali nyoyo zao sio zenye kuukubali Uislamu. Wakawa wanaonekana wanaswali, mjumuiko wa kufunga nao wamo, misafara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nao pia wamo. Lakini fi qulubihim marad, katika nyoyo zao kuna ugonjwa kama inavyosema Qur'ani mwanzo mwanzo kule. Na hii inatokea, unaweza kumwona mtu CCM sana, kumbe anaogopa tu, akitokuwa CCM biashara zake zitafungiwa na nini, kazi atafukuzwa, lakini sio CCM ta. Tukiongea mifano kama hivi mnaelewa? Mimi napenda kutoa mifano mepesi. Mimi zamani huko, na sasa nibaki kidogo tu, lakini zamani nilikuwa napenda sana mpira. Si mtu kuna mapitio unapitia eh?
Na sio siri, nilikuwa napenda sana Simba Sports Club, Simba ile lakini ya zamani, goalkeeper Omar Mahadhi au Mambo Sasa, Mohamed juzi juzi hapo bwana wewe, vipi bwana wewe. Namba 2 anacheza Daudi Salum Bruce Lee, namba 3 Mohamed Kajole, 4 Asman Juma, 5 Mohamed Bakari Tol, 6 Nicodemus Njoole, 7 George Kulabwa, 8 Ezekiel Grayson Jujumen, 9 Jumanne Masimento. Umeona timu hiyo? 10 Sabu, 11 anaanguka Thueni Ali huko au Abdallah Mwenye Mkuu. Lazima watu wachukue 6 ngapi? Hiyo ilikuwa Simba kali sana. Ilipigwa 4-4 bila hapa Taifa, ikaenda kushinda 5-0 Zambia, kumfunga Mufulira Wanderers. Wakati huo mimi nilikuwa napenda mpira. Sasa hivi sio sana. Sasa hivi imebaki tu sina timu. Lakini tatizo langu Simba ikifungwa na umia umia, lakini sina timu. Sasa wakati huo nilikuwa na rafiki yangu mmoja ananipenda sana, na kulikuwa na mambo fulani nilikuwa nayo, yeye akawa akiyapenda, lakini nimetembea naye muda mrefu, sikujua kama yeye Yanga. Sasa inatokea hii sometimes, unaweza ukamwona mtu huyu wako sana, kumbe sio wako, kuna vitu anachelea kwako, kwa maana anaogopea. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo katika Waislamu wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwepo kundi hilo, wanadhihirisha Uislamu lakini wanaficha ukafiri wao ndani, na wanafanya vitu vyote. Wakati mwingine zaka wanatoa, hija wanakwenda, swala wanaswali. Wale ndio wanaitwa watu wabaya sana. Ndio Mungu akateremsha sura nzima inaitwa Suratul Munafiqun. Inaanzaje? Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Ittakhadhu aymanahum junnah wasaddu an sabilillah innahum saa ma kanu ya'malun. Dhalika biannahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Wa idha ra'aytahum, hapa napapenda, wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma'u liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alayhim humul aduwwu fahdharhum qatalahumullahu anna yufakun. Wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Sawa'un 'alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum. Sura nzima Mungu kateremsha inaelezea habari za wanafiki, inaitwa Suratul Munafiquna. Suratul Munafiqun. Ya salam. Mungu anasema wanachosema, idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mungu. Wallahu ya'lamu innaka la rasul, lakini Mungu anajua kwamba wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, na Mungu anashuhudia wanafiki ni waongo. Kivipi? Ittakhadhu, njoo huku Masudi, ittakhadhu aymanahum junna, ittakhadhu aymanahum, wameifanya imani zao na viapo vyao kwamba ni ngome. Wasaddu an sabilillah, Lakini wakaizuia njia ya nani? Ya Allah. Wanajitokeza kama Waislamu hivi, lakini wanakuwa na mbinu mbinu fulani za kuuzuia Uislamu. Sawa. Wa idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum, ukiwaona vile walivyo, tu'jibuka ajsamuhum, miili yao itakuvutia. Maanake mtu kweli kweli, kanzu kanzu, kilemba kilemba, ndevu zake alivyozichonga hacha hatari. Wa in yaqulu tasma'u liqawli, na hata wakisema utawasikiliza. Kaannahum khushubun musannada, namna Mungu alivyowatengeneza kama boriti. Mnajua boriti? Boriti zenye kutegemezwa. Hii lugha ya kwetu, lazima uwe mtu wa visiwani fulani hivi, Unguja, Kwale, Koma, Lamu, Mombasa, ndio utajua maana boriti. Boriti ni ile miti inayotokana na mikoko. Mkoko mnaujua, kuna mti fulani unaota baharini huo. Sasa mbao zake ndio huitwa nini? Boriti. Mbao isiyooza wala isiyohitaji dawa, imetumika kujenga yale majumba yale kama ya Zanzibar kule, Mji Mkongwe, mti ule. Mungu anasema wako madhubuti yao kama boriti. Kiasi wewe mwenyewe ukimwona anakuvutia, kumbe mnafiki. Akitokea hivi, shehe si huyo, kiongozi wetu si huyo, unamwachia kila kitu. Kumbe bwana, humul adui fahdharhum, ni maadui, fahdharhum, jitahadharini nao. Mwenyezi Mungu atukinge na hali hiyo. Huyu ndo anaitwa nani? Mnafiki. Kuna Muislamu, kuna muumini na kuna mnafiki na kuna mshirikina. Makundi haya manne lazima uyajue. Muislamu ni yule anafanyaje? Anaswali tu, anafunga tu, umeelewa? Hajakutanisha matendo yake na imani. Huyu Muislamu. Muumini matendo na imani yanakwenda pamoja, ana imani kubwa na ana yaani Muislamu hakanushi kwamba Mungu hayupo, anakubali Mungu yupo, Mungu yupo, mtume yupo, sawa. Lakini leo akitaka mwenyewe anaswali, kesho aswali, ndio. Alafu kuna mnafiki. Mnafiki anadhihirisha Uislamu lakini anaficha ukafiri. Mshirikina yeye anawezekana akakubali kwamba Mungu yupo, lakini yuko na mwingine, kuna zaidi ya Mungu mmoja. Huyu ndio nani? Mshirikina. Anakubali. Saa ingine tunaswali naye hapa, lakini ukimpekua ana kigogo kapewa kwao huko kwamba hiki kigogo hichi nacho ni Mungu wako, kakificha, ndio mnaita irizi sijui nini. Hadha mushrikun. Tumeelewana? Haya, turudi kule, tunataka tusome tafsiri ya leo. Walikuwepo hao wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanafiki, lakini walikuwepo watu wengine wana dhuful iman, dhuful yani 50-50, imani yake yeye haina nguvu, mnyonge wa imani pia walikuwepo. Sura hii moja katika majina yake inaitwa Suratul Fadhiha kwa sababu ndio sura iliyokuja kuwafedhehi sasa kundi la wanafiki waliokuwepo wakati ule wa Mtume Muhammad. Zikatajwa auswafi au sifa ambazo kila mtu akacheza, huyu ni katika wale, huyu ni katika wale, huyu ni katika wanafiki, wakajulikana. Tumeelewana eh? Haya, ndio Mwenyezi Mungu anasema wa idh yaqulu almunafiquna. Mungu ameanza moja kwa moja. Nakumbuka waliposema wanafiki, Walladhina fi qulubihim maradhun, na wale ambao kwamba wanyonge wa imani, wanyonge wa ndio fi qulubihim ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, Mwenyezi Mungu na mtume wake hawajatuahidi isipokuwa uongo. Hawa wamesema sisi tutashinda kila vita, lakini mbona hii ya Ahzabi kwetu inaonekana nzito? Inawezekana hapa hapana ukweli. Mungu anasema kumbukeni, ilitokea hali hiyo siku moja, wanafiki walipatana na kauli pamoja na wale wenye kuwa ni wanyonge wa imani kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake walichotuahidi ni uongo mtupu. Hii tutakuja kuiunganisha mbele iko minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qadha nahbahu wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila. Hii inakuja kuungana kule kwamba katika waumini wapo rijal, wanaume, sadaqu ma ahadullah alayhi, ambao hao walisadikisha walichoahidiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba watapigania dini hii katika hali zao zozote zitakazokuwa. Sadaqu ma ahadallahu alayhi faminhum man qadha nahbahu, walitokea wengine walikufa katika vita, wa minhum man yantadhir, lakini wengine bado wako hai hawajafa. Lakini pamoja na hali zote, ma badalu tabdila, hawajabadilisha msimamo wao. Itakuja mbele, lakini ili tuelewe hii hapa lazima tuitaje hapo kabisa. Tumsalie Mtume Muhammad. Kuna mnafiki na kuna mnyonge wa imani na kuna kamilul imani. Mnafiki na mtu mnyonge wa imani mara zote akikutana na changamoto kama mnavyoziita wenyewe challenges au matatizo na mashakil, upelekea kusema mimi nadhani Mungu kama hayupo. Pigwa mtu na ugonjwa mmoja sio wa kawaida, anaumwa kweli kweli, madaktari, hospitali na dawa zote zinakwisha, dua za mawalii na mashehe na maustadhi wanamalizika, lakini bado anaumwa. Ili jambo ni mtihani unaletewa kutizama imani yako. Unaweza siku zote hizi nazomuomba Mungu hizi ugonjwa huu, mimi na wasiwasi Mungu hapa hayupo. Ujue hiyo ni hatari. Au hali inakuta hiyo hiyo mwaka huo huo unafiwa na mkeo, hujakaa vizuri unafiwa na mtoto wako, hujakaa vizuri nyumba inaungua, hujakaa vizuri kazi unafukuzwa. Umeona yalivyoteremka hayo? Mimi naswali, Mungu hayupo. Nakumbuka mwaka 2016 mtu mmoja aliwahi kunifesi akanambia wazi, baada ya tukio la kuungua nyumba ile yetu kule moto 2016, baina al-maghrib wal isha, ndani ya dakika 20 nyumba nilokulia mimi na tulikuwa tukisomesha Qur'ani kila kitu kwa miaka mingi, iliwaka kwa dakika 20 tu ikaisha yote mpaka msingi. Kama mnakumbuka tukio lile, mtu mmoja aliwahi kuniambia imeungua nyumba inafundishwa Qur'ani na misahafu iko ndani. Tazameni vizuri hapa. Sasa kama na mimi ingekuwa ndo fi qalbi maradh, ningekubaliana naye yule kwa kuona kwamba nyumba yenye Qur'ani tena inaungua. Si mnaelewa? Mimi napenda kujitolea mifano. Nikamwambia hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu. Haya ni mambo aliyopanga Mungu na ametuahidi kwamba lanabluwannakum. Umeona ahadi ya Mungu hiyo? Mmeiona ahadi ya Mwenyezi Mungu? Lanabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat.
Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Maskini Mungu anasema wazi, la nabluwanna, kaanza kwa lamu ya taukidi na nuni ya taukidi, nasema nitawatia mtihani tena, kum ile nyinyi waumini, nyinyi waumini nitawakamata siku moja, bishai'in min alkhawf, kwa uoga kidogo nitawatia uoga, waljui, njaa. Hizi njaa hizi tulizokuwa nazo hizi jamani, mtihani wa naqsin min alamwali, na kupungua uchumi wenu, wal anfusi, na kufa, mtakufa, mtafiwa, wathamarati, na mashamba yenu inaweza kuwa mkakuta mmelima yakaungua kwa jua au kaja mafuriko yakaondosha. Lakini wabashiri sabiri, wape bishara nzuri wale watakaosubiri inapokuja mitihani hiyo. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Manake isije ikakupitikia kwamba wewe kwa vile ni Muislamu unaswali sala tano na unatoa zaka na unahiji na unafanya mazuri, basi wewe huna kabisa mitihani. Hakuna hicho kitu. Kuna baadhi ya watu wanafikira hiyo kwamba mimi hivi nilivyo na tasbihi yangu hii shingoni masaa yote mimi, hapana. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ashaddu nnasi balaa al-anbiya, watu wenye mitihani zaidi, watu wenye mitihani zaidi al-anbiya, mitume. Wewe na mtume wapi na wapi? Thumma al-amthalu, kisha wale wanaojifananisha sana na mitume ndio akina nani? Thumma al-amthalu, kisha wale wanaojifananisha na wale wanaojifananisha na mitume. Yani kadiri wewe ukiingia katika imani ujue umejiweka mtaa wa mitihani. Pale ulipotamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada, umeshajikatia tiketi ya mitihani. Isubiri, tapambana nayo. Kukosa kodi, watoto kufukuzwa, kuuguliwa, kufiwa, kufukuzwa kazi, kutojulikana, kutukanwa, hiyo ipo. Ahasiba nnasu an yutraku, aya nyingine hiyo, an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Asema ahasiba nnasu, hivi kuna kundi la watu limedhani an yutraku, wataachwa tu, an yaqulu amanna, kwa kusema kwao sisi tumeamini, wa hum la yuftanun, ilhali wao hawafanyi, hawatutiwa mitihani. Lazima mtatiwa mitihani. Mungu anasema lanabluwanna, tutawatia mitihani mpaka awajue swabirina minkum wa yahbura as-sadiqin, nitakutieni mitihani mpaka niwajue wakina nani katika nyinyi wanasubiri na wakweli katika nyinyi ni nani. Ndio hapa anasema minal mu'minina, kupo katika waumini rijalun, mijana dume, sio kwa kuoa sana. Rijalun sio kwa sababu wana vifua vikubwa kweli kweli, la, rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, ni wale waliosadikisha zile ahadi walizopeana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum man qadha nahbahu, kwa kutekeleza na kupambana na ahadi ya Mwenyezi Mungu kuna waliokufa wamefia ahadi ya Allah, wamefia ahadi ya mashehe wengi waliotulea sisi, utaona kabisa kasomesha hana chochote, lakini kwa sababu kachukua ahadi na Mwenyezi Mungu, nitasomesha Qur'ani yako, hakuwa na nyumba, hakuwa na chakula, hakuwa na mamlaka, hakuwa na chochote, mpaka kafa katika meza ya kusomesha Qur'ani na kaziko hana chochote. Ndio minhum man qadha nahbahu.
Shehe mzima bwana hana hata nyumba. Minal mu'minina rijalu. Na wewe mimi nasomesha tu kila siku, nasomesha tu watu wanitizami, mimi nakaa katika majumba ya kupanga. Tafuta urijalu hapo. Hivi naeleweka au nasema peke yangu? Mvua maana yake leo. Leo mvua. Kwa nini nasema hivi? Na vijana wengi wenzangu tumesoma dini wote wameacha sasa hivi. Wengine wanauza nazi. Mmoja tumemkuta pahala juzi anaosha magari. Mwingine anafanya kazi ya kufagia misikitini. Angalau nenda kasomeshe Qur'ani bwana wewe. Hiyo ni amana umechukua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umejifundisha Qur'ani. Kuna kundi la watu wengi hawajasoma Qur'ani, wamesoma physics, wamesoma geography, wamesoma hesabu, lakini somo hili hawana. Nenda kawapelekee, somesha, toa mawaidha, andika, wasaidie watu. Mambo ya riziki mwachie mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum man qadha nahbahu, mpaka ufe. Wa minhum man yantadhir, na mwingine tena anaendelea kufanya kazi hiyo, anakaribia kufa sasa hivi, lakini hana chochote. Imani. Tumeelewana vizuri? Wengi hivi sasa hupenda Uislamu kwa kuusikia kwenye vinywa vyetu, kusikia kwenye vinywa, tunatoa mawaidha mpaka mtu anaukubali Uislamu, mpaka anakuja anasilimu. Akishasilimu kawaida yake huko walipokuwa wanamfukuza, wanamnyang'anya kila kitu. Akija huko anakumbana na tabu sasa mpya, siku mbili anarudi kule kule. Huyu atakuwa hajasilimu, alifata maisha, alifata maisha. Ndio haya Mungu anazungumza hapa katika Suratul Fadhiha, idh yaqulu almunafiqun, kumbukeni waliposema wanafiki, walladhina fi qulubihim maradhun, na wale ambao katika nyoyo zao kuna maradhi, yani watu wenye imani nyonge. Nawe ni tatizo imani nyonge pale, nao ni nini? Tatizo. Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Umesikia Sheikh Abdul Jabbar? Hawajatuahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake isipokuwa ghurur, ni uongo mtupu. Ingekuwa kweli tusingepigwa. Na hiyo ilikuwa vita haijaanza, wameona picha tu ya kundi kubwa la maadui na wakajitizama wao, wakaona hapa leo si hatutoki, tutakufa. Mwenyezi Mungu na mtume sio wa kweli, tusije tukasema jambo hilo eh? Sawa sawa. Tung'ang'ane, watu wa Kenya wanasema tung'ang'ane huku huku tu mbele. Wa idh qala ta'ifatun minhum, nakumbuka kiliposema kikundi miongoni mwao, ya ahla Yathriba, ikawaita watu wa Madina, enyi watu wa Madina nyie, la muqama lakum, hakuna sehemu pa kukaa leo hapa, hamta farji'u, rudini nyuma, yani msiendane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msifatane naye katika vita. Hawa jamaa wakiingia hawa, basi watatutia mshindo, watatupa hambushi hapa mpaka Madina yenyewe tutaiona chungu, tutatoka. Msiingie katika matatizo, irji'u, rudini. Na hii ni desturi mara nyingi ya mfalme yote au utawala mpya unapokuja na siasa zake, ukiingia katika mantika hubadilisha kila kitu. Ndio hicho anachozungumza hapa eh? Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wa kadhalika yaf'alun. Hiyo aya ipo mpaka leo kwenye Qur'an. Innal muluka, hakika wafalme hawa, idha dakhalu qaryatan, wanapoingia katika mji, katika nchi fulani, afsaduha, kwanza hufanya ufisadi, uharibifu mkubwa, timua timua. Waja'alu a'izzata ahliha adhilla, na wakawafanya wale watukufu katika watu waliokuwa pale, watawageuza watakuwa nani? Madhalili. Wakadhalika yafalu, na hilo bado linaendelea kufanywa na wao. Ndio utamsikia mwingine anakuambia wazi wazi kabisa, mimi katika kipindi changu hichi nitahakikisha, tumeelewana eh?
Huku kutakuwa huku na huku kutakuwa wanasema hivyo. Mwingine anakuambia wakati wangu mimi, wakati uliopita mtu alikuwa anaweza kufanywa lolote, mimi naweza kumfanya lolote. Wakadhalika yafalun. Kwa hiyo inatakiwa ujipange kila unaposikia unakuja utawala mwingine, tayarisha unakuja na mpya gani, usiende kimazoea mazoea. Na ukiona mtu amekuja haya hakufanya, basi muombe Mungu huyo abaki. Muombe Mungu huyo afanye abaki, hakukugusa. Sawa, kwamba biashara zako zinaenda, mambo yako yanakwenda, mwambie Mwenyezi Mungu huyu mwendelezi aendelee, huyu hakutii mshindo. Na ni wachache annawadiru, watu wa sheria wanasema annawadiru la hukma alaiha, vitu vinavyokuja kidogo kidogo havihukumiki. Sasa hapa wao walidhani hilo kwamba jamaa wanakuja hawa na wakiingia katika huu mji basi timua timua yake sio ya kawaida, na hapa sisi hatutokaa. Na kweli sisi tushaona mara nyingi, hata humu mwetu shakuja baadhi ya tawala watu wakakimbia, waliokuwa mjini wakaenda kijijini, wa kijijini wakaja mjini. Hamkuona? Naogopa nini sasa? Hamkuona? Imo humu, imo humu. Wengine hata zamani walikuwa waswali, utaona sasa wanakimbilia misikitini. Nini nje ya kukaliki huko. Huyu pia anaswali. Sasa fanyaje? Mtu kila mmoja anatafuta pango lake. Siasa hizo. Sawa? Wayastadhinu fariqun minhum an-nabiyya, ndo mafuulu hapo. Na kikaomba ruhusa kikundi miongoni mwa hao wanafiki kumuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaquluna, wakawa wanamwambia Mtume, inna buyutana aura, nyumba zetu ziko tupu, hazina watu huko Mtume, nyumba zetu hazina sisi ndo tumekuja huku sasa. Kule majumbani wamebaki wanawake watupu, wamebaki watoto, itakuwaje? Mungu anasema in yuriduna illa firara, hakuna walichokuwa nakitaka hawa isipokuwa kukimbia tu. Wama hiya biaura, Nimeruka. Na hazikuwa hizo nyumba ni tupu, kulikuwa kuna ulinzi wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulikuwa na ulinzi katika majumba yao. Wao si wameenda vitani kumhami Allah, basi na Mwenyezi Mungu naye kawaida yake ukimfanyia kazi zake naye anakufanyia zako. Wama hiya biaura, anajibu yeye Allah, hapana, nyumba zao hazikuwa tupu, mimi nilikuwepo na ulinzi kamili kabisa. In yuriduna illa firara, hakuna walichokitaka hawa isipokuwa nini? Kukimbia vita tu. Mbaya sana kukimbia vita, eh? Akaendelea Mwenyezi Mungu kusema walau dukhilat alaihim min aqtariha, na lau zingevamiwa nyumba zao na majeshi ya Kiyahudi, min aqtariha, kutokea pande zote za Madina. Thumma suilu lfitna, kisha wangeombwa kuwapiga vita Waislamu, yani wao wanafiki waungane na hao majeshi ya Kiyahudi ili wawapige vita Waislamu. Mungu anasema la atauha, wangelifanya hilo. Hii ndo aya kabisa inawafedhehi wanafiki, kwamba hao ya Rasulullah wanaokuja kukuomba ruksa, ewe bwana, ewe Mtume, sisi majumba yetu tumeacha, hakuna wanaume, majumba yako aura, kwa hiyo tupe ruksa tukalinde sisi kule. Mungu anasema majumba yao yalikuwa yana ngome kamili, mimi nilikuwepo. Hao hawana lolote, wanajisemea tu, wanataka kukimbia. Na hata kama hayo majeshi yatafanikiwa kuingia hapa Madina, yakavamiwa majumba yao, kisha wakaambiwa mnasemaje, mtakuwa na sisi mtakuwa ili tumpige vita Muislamu huyu, wangekubali.
Wange wama talabathu biha illa yasira, yani ndo on the spot ile neno zima, wama talabathu biha illa, tafsiri zake mbili pale, yani wasingekataa pale pale, wangekubali sisi tuko pamoja na nyinyi, lakini Mungu anasema pia wasingekaa isipokuwa muda mdogo tu, ningewaulia mbali. Umenielewa vizuri? Hii aya inawafedhehi wanafiki na hali zao. Wanajidai kwenda kutaka kuzilinda nyumba zao, si kweli, wanajilinda wao, kwa sababu hata hao wanaowaogopa wakiwavamia wakawaambia mnasemaje, nyie mtakuwa na sisi, wangekubali hapo hapo. Kisha wakamgeukia Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake wakawapiga. Hiyo ndo hali ya wanafiki hiyo. Wakati wote wanatamani nyinyi mfeli, atokee mtu awatimue timue, kisha wao waungane na yeye. Tizama mtu uliokuwa nayo karibu. Walaqad kanu ahadullaha min qablu, hawa walikuwa wamemahidi Mwenyezi Mungu zamani kwamba la yuwalluna al-adbar, hawatokigeuza migongo hata vikitokea vita vikali namna gani, wasingegeuza migongo, manake wasingekimbia. Walimahidi Mungu. Mungu hapa anawafedhei. Walisema hivyo hawa. Haya maneno waliyasema wakati gani? Katika vita vya Uhudi, kwamba sisi hatutokimbia, hatutoweza kuvikimbia vita hata kidogo. Mwenyezi Mungu anawaambia wakana ahadullahi masula, wakae wakijua ahadi ya Mwenyezi Mungu ni yenye kuulizwa. Waache wakimbie, lakini nitawauliza kwa kile walichokiahidi kule. Wakana ahadullahi yani matluban muktadha hata yuwafa bihi, nitawaadhibu kwa kusema urongo na ahadi yao. Wanakimbia sasa. Kisha anamgeukia Mtume Muhammad anamwambia qul, waambie la yanfa'akumul firaru in farartum minal maut, kukimbia kwenu hakutowanufaisha hata mkiakimbia mauti. Lan yanfa'akumul firaru, hakutowanufaisha nyinyi kukimbia kwenu, minal maut, kuyakimbia mauti, awil qatli, au kuuawa vitani. Sawa. Wa idhan, na wakati huo, la tumattauna illa qalila, hamtostareheshwa isipokuwa kidogo tu. Maanake hata mkikubali kuwa na wale, starehe yenu itakuwa ndogo tu, nyinyi mtakufa, na kama hamtokufa hapa vitani mtakufa sehemu nyingine. Mimi nimeandika, nimewaumba mkazaliwa, mtaishi, lakini iko siku mtafanyaje? Mtakufa. Pamoja na kuambiwa wanafiki hapa, lakini kadhalika ndio tunaambiwa sisi, hakuna atakayeweza kukikimbia kifo. Ni kweli hatukipendi, lakini aliwahi kuamka mmoja katika maswahaba, anasema wazi kabisa, leo mimi nimeamka naichukia haki na ninapenda fitna. Nimeamka naichukia haki na ninapenda fitna. Maswahaba, kabla sijaeleza hichi kisa hichi, maana yangu ni hivi: usipende kumhukumu mtu kwa neno lile la kwanza alilolisema. Ghafla tu unajitokeza umeona maneno yale, kafiri au akakosea. Usifanye hivyo, muulize umekusudia nini. Hasa watu wa Mungu wanakuwa na maneno yake. Kasa leo mimi nimeamka, sahaba, mimi nimeamka leo akrahul haqqa, naichukia haki vibaya sana. Haki mimi siitaki leo hata kidogo. Alafu pena nimekuja na staili nyingine, nimekuja napenda fitna. Ngoja nitafute. Nasema alisema mambo kama matatu, mimi nakumbuka mawili hapo.
Vichwa vyenyewe siku hizi tena vishakuwa vikubwa hivi.
Waliya fil ardi laysa Allahu fis sama.
La tatu,
Waliya fil ardi laysa Allahu fis sama.
hiyo riwaya nyingine, wa usalli bila wudhu, wa usalli na ninaswali pasi na udhu.
Bila
La tatu hii unaijua hii? Nitakufasiria siku nyingine. Mimi leo nimeamka napenda fitna lakini naichukia haki na nimeswali pasi na udhu. Mmoja akakasirika, wewe kwa unachukia haki, unapenda fitna, na sisi tumeambiwa tu hivi na hivi. Akienda kumshtakia Imamu Ali karramallahu wajhahu, fulani kaamka leo anasema hivi, akamwambia kamuulize. Mimi siwezi kuongea na mtu bwana anaochukia haki. Unajua haki nini? Haki kwanza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu wal haqu. Dini ya Uislamu ni nini? Ni haki nayo. Walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil, Uislamu nao ni haki. Qur'ani bilhaqi anzalnahu wa bilhaqi nazal. Qur'ani ni haki, mtume haki, Mungu ni haki, Uislamu. Sasa mtu ana jasiri anasema mimi nimeamka leo akrahul haqa, kachukia vyote hivi. Wewe utaweza kukaa naye mtu huyo? Alafu unapenda fitna. Alfitnatu ashaddu, kakufuru haja kufuru mtu. Imamu Ali akasema hapana, basi niitieni. Kufika pale akasema kweli sio mimi tu, hata wewe Imamu Ali unachukia haki. Akamsomea aya ya kwanza ni Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu. Maanake kila tukiamka kila mmoja anakuwa na sababu za kuyakimbia, na sisi tumeyachukia mauti. Kamsomea na aya nyingine ile inaonyesha tunachukia mauti. Siku moja ndugu yangu Sheikh Masudi hapa nimwambia Jembele, alivyokufa kipenzi chake Omar Alhadi, kisa Walidi sio mchezo, mimi sipendi kifo basi tu, kwani Mungu akutafuta njia nyingine. Mwaka 2015 alilia sana. Haya, vipi unapenda fitna? Sasa napenda watoto wangu na ninapenda mali. Napenda fitna, napenda watoto wangu na napenda ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum fitna. Nani hapa hapendi mali? Hebu onyesha mkono juu. Nani asiyopenda watoto? Kwa maana hiyo wote tunapenda fitna na wote tunakichukia kifo. Mawalii ndio wanakuwa na maneno mitego mitego, usiwe na haraka kuwahukumu. Kul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi. Sasa kule kurudi sio kitu, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Ingekuwa tunarudi tu kwa Mungu, kila mmoja kwa ugumu wa maisha aliokuwa nayo hapa, tungefanya kama wachezaji, mambo yakiwa magumu mbele unarudisha mpira kwa kipa. Unaona timu inashambulia inashambulia, lakini ikiwa haivuki dimba la juu lile, zinapigwa back pass, mpira unarudia kwa kipa. Tunaanza upya kupanga mipango mingine. Na hali tuliokuwa nayo maisha kwa magumu haya, si wote tungerudisha mpira kwa kipa tena. Mmoja mmoja bwana, mimi ashanishinda vipi? Usiponiona nipo kwa Mungu. Yupi anayosema hivi nipo kwa Mungu? Na mahospitali ndo kila siku yanazidi kujengwa, hamna anayerudi kwa nani? Kwa sababu gani? Najua kule thumma turadduna ila alimil ghaibi wa shahada fayunabiukum, hapa ndio panapotutisha hapa, fayuna bima kuntum ta'malun. Mkirudi huku tutawaambia mmefanya hiki na hiki na hiki, malipo ni haya, hiki na hiki na hiki, malipo ni haya. Sawa. Bwana mmoja anasema lau anna idha mitna turikna lakana almautu rahata kulli hayy.
Walakin idha mitna bu'ithna wa nus'alu an kulli shay. Sasa lau sisi ingekuwa tukifa tutaachwa huko twendapo, ingekuwa maiti kufa ndio starehe ya kila aliyokuwa hai. Maanake raha ya kuchoka nkufanyaje? Kupumzika na kulala. Ukichoka sana unatafuta kitanda chako, na majumba ya kisasa unatafuta kile kikaratasi kinaitwa don't disturb me, unakiweka pale, unalala, unajua AC, na ukiona usingizi hauji unafungua TV ikuimbie imbie ulale. Na sote ingekuwa ni hivyo tungeji. Lakini bwana, tukifa sisi buithna, tutafanyaje? Haya, amka Walidi, wanusalu an kulli shay'in, tutaulizwa kila kitu. Kwa nini hapa? Hebu tueleze hapa. Mzee sema. Na hakuna urongo kule, kwa sababu unaulizwa, sio kwamba utajibu mdomo. Mdomo unafanya mdomo bana, tuseme seme kabisa, tujibujibu hapa kabisa kabisa, kwa sababu huko mdomo hauna kazi. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah, alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo tunaiziba midomo yenu. Mdomo unafanya, ushafanya kazi kubwa huku, umekula, umesimama, umesema, lakini kule mikono ndo itasema, miguu itashuhudia, macho yanasema yenyewe, pua ilivyovinusa, masikio ilivyovisikia. Umenielewa vizuri? Kila kitu kitasema. Wewe utaviuliza sasa, vipi nyinyi? Vile viungo vitasema antaqana alladhi antaka kulla shay'in. Tuache. Leo ametutamkisha yule ambaye amekitamkisha kila kitu. Siku mbaya sana. Mwenyezi Mungu atatuvua. Lakini uzuri wa aya hiyo ukisoma mbele utaiona kule, inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Hiyo aya yetu sisi. Semeni inshallah. Tena inshallah. Inna ashabal janna alyawma fi shughulin fakihun, hakika watu wa peponi leo wapo katika shughuli, wanastarehe peke yao. Hum wa azwajuhum, pamoja na vitu vyao na wake zao. Hum, pamoja na wake zao. Raha ya starehe uwe na mwenzio, raha ya starehe uwe na nani? Mwenzio. Raha ya starehe uwe na hum, Mungu anajua hum wa azwajuhum, wao na wake zao. Fi dhilalin ala al-araiki, watakuwa katika vivuli juu ya makochi ya takiunu, wametegemea namna hiyo sana. Mimi niliwahi kusafiri zamani, natoaga mfano huu na mmoja katika wazee wangu. Tulikwenda mji mmoja mzuri sana, mimi na mmoja wa wazee wangu. Kufika kule tukapewa pahala pazuri dhiafa, nyumba moja ndefu juu kabisa, tunakula tunachokitaka, tunakunywa tukitakacho. Basi siku moja usiku tumekaa juu, mzee yule akanambia, Walidi, hapo unapaonaje hapo? Unapaonaje hapo? Nikamwambia hapo bwana, alhamdulillah, sio mchezo, watu wanaishi baba. Allahu akbar. Mimi nikamchomekea, tungekuwa na wake zetu hapa. Akasema umejuaje? Maana kumbe alikuwa ile starehe yake yote anaona haina maana kwa sababu mama hakuwepo. Na umejuaje? Mimi ndio maana kuona wewe una akili wewe. Kwa hiyo ndo Mungu hapa anamaliza hum wa azwajuhum, na wake zao peponi. Kwa hiyo tujitahidi tuingie peponi na wake zetu, semeni inshallah. Tutaingia nao vipi? Unachokifanya wewe katika cha kheri, na hakikisha mkeo anafanya. Wengi hapa wanaswali, wake zao hawaswali. Mtihani si mtihani? Au wake wanaswali wao, mtihani sio?
Mnaenda kupishana huko. Raha ya pepo uwe na wako wa karibu, ndugu yako, baba yako. Nimesema siku moja hapa hapa hivi, unaonaje wewe uko huku uraiani, lakini mmoja katika watu wa nasabu yako yuko Segerea akafungwa, kila ukimkumbuka unaonaje? Yaani hata kama unakula ukimkumbuka yule, leo uko hapa ndugu zetu wa Palestina wale, unaonaje? Uko uraiani mzima, lakini watu wa Muhimbili, mmoja katika watu wako wanaambiwa huyu figo yake imeoza, unaonaje? Kuuguliwa, wewe pia huwezi kula. Sasa ndo itakuwa hayo maisha milele marefu, wewe milele uko peponi, mwenzio milele uko motoni. Ndio maana aya ya mwanzo mwanzo kabisa Mungu anamwambia Mtume Muhammad aseme, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum, nyinyi watu ziokoeni nafsi zenu na nafsi za wake zenu na ndugu zenu na wote muingie wapi? Peponi. Kwa sababu pepo itakuwa na dosari ikiwa nyinyi mko peponi, wale wako nyuma ya moto, hamtojisikia vizuri. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Qul lan yanfa'akum alfiraru in farartum min almaut, waambie hakutowanufaisha nyinyi kukimbia kwenu kuyakimbia mauti, awil qatli, au kufa vitani. Sawa. Wa idhan, na kwa wakati huo basi, la tumattauna illa qalila, hamtostareheshwa isipokuwa kidogo sana. Inshallah tuishi hapa, Mungu akijalia kesho tutaondoka na hapo. Qul man dhal ladhi ya'simukum, ndio aya. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, aifanye Qur'ani ni rabi ya nafsi zetu, lakini kikubwa atujalie sisi minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una. Hii nayo ni bahati kubwa kupata kukisoma soma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kujua yaliyomo humo ndani. Mwenyezi Mungu sasa atutoe katika usomaji, atutilie katika utendaji wetu. Naam, tuna dakika kama 5 hivi, laalla fihi asila. Naam,
Naomba ile dua ambayo umeisoma kabla
ipi ile salatu ala nabi? Inshallah nitakuandikia, sababu nitaiandika. Bwana, iandike. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Huyu
Huyu anaijua, nimemfundisha yote, ataiandika, tutaipiga photocopy, kila mmoja tutampa. Sema inshallah. Swali
Sio swali kubwa, sio kumalizia shehe wangu. Yule rafiki yako aliyekuwa anakupenda sana, baadaye ukaniambia ni fitina. Nimalizie kisa.
ipi?
Unapoanza mwanzo uniambia rafiki yako mmoja alikuwa anakupenda sana, baadaye ukagundua hakupendi. Ulipokuwa unaongelea Simba.
Nilikuwa nimemaliza pale, nimezungumza inatokea mtu fulani unaona anakupenda, kumbe anakupenda kwa ulichokuwa nacho wewe, lakini si mwenzio. Nilikuwa ni moja katika mifano nitakueleza na kukaribisha katika fahamu unafiki unakuwaje. Unafiki ni yule kumuona mtu unadhani ni wako, kumbe sio wako, ima anaogopea kitu fulani kwako. Nilianza mfano, unaweza kumuona mtu CCM sana, lakini sio. Jamani, hii ni mifano tu Jamani, hii ni nini? Mifano hii. Mifano. Na mwalimu mzuri ni yule anayezungumza kwa mifano. Mifano. Unaweza kumuona mtu ni mtu wa chama fulani kilichokuwa madarakani, lakini sio, anaogopea nikionyesha hivyo nilivyo nitafukuzwa kazi. Ndio nikaleta ule mfano wa Simba na yule Yanga. Umeelewa vizuri? Ilifika mwisho. Swali. Wa alaykum salaam.
Swali langu kidogo kuhusu mauti. Umezungumzia kuhusu mauti hapa. Sasa nasema mja apatwi na umauti pasi na kadari yake Allah. Mja yote ile akipatwa na umauti ni makadari yake Allah, na kujinyonga ni kosa mbele ya Allah.
Na kula sumu ni kosa mbele ya Allah ili upelekee mauti yako.
Ndio kujinyonga huko.
Sasa hawa wanaojinyonga ambao ni kosa, Allah makadari yake ameyapanga hivyo wafanye kosa ili akawahukumu mbele ya haki pelekea mauti yao.
Hakuna kinachotokea duniani, ni kujibu kwa mfupi, isipokuwa Mungu amekiandika.
Hakuna kinachotokea.
Namaliza hapo. Kwanza nataka tukubaliane, tuzungumze mantikia. Unajua logic inasaidia sana. Kwanza kama Muislamu unatakiwa uamini hakuna chochote kinachotokea ulimwenguni isipokuwa Mungu amekiandika. Na mada hiyo nilikuwa nayo leo huko nilipotoka Hayati, nilikuwa na mada fulani. Awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, kitu cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu ni kalamu. Faqala lahu uktub, akaiambia kalamu andika. Faqala alqalamu wa madha aktubu ya Rabb, kalamu ikasema niandike nini? Allah akasema uktub maqadiri ila an taquma saa, kuandika andika mipango yangu mpaka siku ya kiyama itakuwa nini. Ndio maana kuna lauhul mahfuz. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo chochote unacho, umeona hapo ulivyosimama, umeona umesimama ukaniuliza, hiyo ipo katika maandiko ya Allah. Sio kwamba Mungu alikuwa ajui leo ndo anajua wewe utaniuliza. Chochote, hakuna kinachokuwa duniani chochote isipokuwa Mungu amekiandika na amekipanga. Mtu kagongwa na gari kaandikwa, kajiua kaandikwa, kaua kaandikwa, kalala na njaa kaandikwa. Sasa inakuja, mbona Mungu tena anatoa hukumu hiyo? Mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuulize sisi. Mungu aulizwe, kwa nini Mungu umetufanya? Unashindwa kumuuliza mbunge tu. Wewe ni watu wanaouliza marais wanapopata matatizo. Basi Mwenyezi Mungu aulizwe. La yusalu wa huwa yasal. Mungu aulizwi, lakini yeye anauliza. Sasa ifike pahala itikadi yako iwe na nguvu hivyo kwamba wewe ni mja wa Allah. Nani? Moja katika hadithi, wengine wanasema ina matatizo kabisa. Anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Quds, man lam yarda biqada'i wa lam yasbir ala bala'i falyakhruj tahta samai waliyanzur rabban siwai waliya'bud rabban. Mtu ambaye kwamba hakuridhika na kadari yangu, ndio mipango ndio nini hiyo mipango. Mtu anakaa anatamani kwamba da, mimi bora ningezaliwa Marekani, mimi saizi ningekuwa naongea Kimarekani. Hujawaza hiyo? Ngoja kidogo nammalizia malizia. Hujawaza hiyo kwamba mimi rafiki yangu matatizo yangu kwa sasa hivi niko Amerika, mimi ningezaliwa kule mimi. Hiyo mipango ya Mungu. Ridhika na huku huku kunaitwaje huku? Kule kwenu Tanga kunaitwaje? Ulipozaliwa kijijini kule. Mwahako. Mungu kapiga hesabu wewe utoke wapi? Piga ua wewe mtu wa Mwahako tu. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba haridhiki mipango yangu na wala hasubiri mitihani yangu, Mungu anasema kama anaweza atoke chini ya jua hili na mbingu hii, kisha akamwabudu Mungu mwingine isiyokuwa mimi. Inawezekana hiyo? Kwa hiyo turidhike tu. Haya, naam habibi.
Kana kwamba huyu bwana nilivyomfahamu mimi, swali lake ni kwamba Mungu kashaandika matukio yote. Sasa anachosemea yeye, sasa mtu kanywa sumu au kajinyonga, sasa si anakuwa ni maandishi ya Mungu Huyo anakosa gani na wakati Mungu kashaandika?
Ukisema anakosa gani utaanza kumtia makosa Mungu, ndio nilivyomjibu.
La. Naam.
Nimemjibu, nimeelewa kabisa. Nitakupa mfano.
Naam.
Shehe, unajua kwamba mpaka sasa hivi Mungu anajua nani anaingia motoni, nani anaingia peponi. Unajua hujui hilo? Eh? Au Mungu anasubiri kiama ndo amjue peponi na motoni? Nani anadhani hivyo? Hivi sasa hivi Mwenyezi Mungu anajua kabisa nani atawaka na nani atakula matunda. Ndio Mungu huyo. Huko ukifika huko mambo yanaharibika. Kwa nini sasa Mungu hana kwa nini? Ndio maana sisi Uislamu unasema ma huwa alislam, alislam huwa alistislam. Uislamu maana yake ni kujisalimisha kwa Mungu, kusalenda. Huwa alkhudu'u walinqiyadu. Uislamu ni kunyenyekea na kujifuatisha yale aliyoyaleta Mtume Muhammad. Swali swali, funga funga. Sawa? Swali lingine. Aya, bwana habari kwa upendeleo.
Katika moja ya darasa zako ilikuwa katika khutba ya Ijumaa, pia swala la uzazi wa mpango kwa mujibu wa Uislamu. Watu wengi huwa ili mkewe asishike ujauzito, akifikia hatua ataka kutoa zile mbegu, basi atazitoa nje. Ukasema huku ni kuua kuliko wazi.
Sikusami. Endelea.
Sasa mimi nilikuwa nataka nijue kwamba njia sahihi katika Uislamu ni ipi katika masuala ya uzazi wa mpango.
Uzazi wa
Mpango.
njia kamili ya uzazi wa mpango katika Uislamu ni kutomuingilia kabisa mke. Ngumu hiyo. Twende swali lingine. Jifunge, jikaze kaze kidogo. Mwezi anaumwa, katoka kuzaa jana. Kaitaja Mwenyezi Mungu pale, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Umeelewa? Mbele, wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, au ma malakat, dhalika adna alla ta'ulu. Dhalika adna. Wanaume, hii ndio aya yenu, basi hamjahifadhi. Hapa Mungu anatuonyesha njia ya uzazi wa mpango, kuoa mke zaidi ya mmoja. Ndio akasema dhalika adna alla ta'ulu, huo ni uchache wa kupanga. Umeelewa? Uzazi wa akiumwa huyu huko huku. Tumefahamu vizuri? Aya, swali lingine mawili ya mwisho hapa, mengine tutaulizana kesho, muda umeenda.
Nauliza kadari. Dua inaondosha kadari, inabadilisha kadari.
Dua inabadilisha.
Sababu tayari wameshakadiriwa kwamba mtu wa motoni, kiandikwa salama.
Anauliza kuhusu qadar na alivyopata kusikia, anasema dua inaondosha qadar. Anaulizia kuhusiana na qadar na aliwahi kusikia kwamba dua inaondosha qadar. Jawabu ni hivi. Jawabu hivi. Nyewe wenye vidole, mwenzenu akiuliza wewe kidole shusha chini usikilize anavyojibiwa. Hadithi amepokea Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema hivi: la yughni hadharun min qadar illa du'a fa innal balaa yanzilu wad-du'a yas'adu fayahtalijani ila yaumil qiyama. Hadithun sahih, kaipokea Mama Aisha mke wake Mtume Muhammad. Anasema tahadhari haiondoshi kadari.
Kujichunga chunga, kujipanga panga, usipate matatizo sijui nini. Japokuwa Mungu anasema khudhu hidhrakum, lakini pamoja na kuchukua tahadhari, lakini kadari bado iko pale pale. La yughni hadharun min qadar, tahadhari haiondoshi hadhari, illa dua, isipokuwa dua. Dua inayo sehemu ya kuondosha kadari. Kivipi? Anasema fa innal balaa yanzilu, balaa matatizo ulioandikiwa na Mungu kwamba huyu tarehe fulani huyu apigwe na jiwe, ile tarehe ikija jiwe linakuhusu. Lakini kama ukiwa wewe ni mtu wa dua, anasema wa dua yas'ad, dua yako inapanda. Ya Rabbi nikinge na mabalaa mimi, ya Rabbi kadha wa kadha, ya Rabbi. Huu wingi wako wa dua unapelekea kukumbana na ile tarehe ya ile balaa kukushuka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fayahtalijani, vinaanza kusigana, balaa lako na dua yako vinagombana, vinakinzana ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Kule kadari imeondoka ije kupata, lakini dua nayo imeondoka, zinakutana pale. Kwa hiyo kadari imefanya kazi na dua ifaje? Wengine wanasema linaweza likaja lile jiwe mpaka likakukuta, lakini linakuangukia pa, linageuka mchanga, lakini limekupiga. Kadari imefanya, dua imekusaidia. Unaongeza au
Ile naongeza. Kwa hiyo kwa haja sisi tuamfanya mema na kuomba dua.
sana wakati wote. Tena Mungu anasema niombeni Bwana, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum wa amma innal ladhina yastakbiruna an ibadati rabbihim sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kuhusu dua anasema Mungu, waambie wao watu waniombe, mimi nitawajibu. Mungu yuko wazi katika kuomba. Wale wanaofanya kiburi hawataki kuomba, hawa wataingia makosani, hali ya kudhalilishwa. Kwa hiyo moja katika makosa yetu ni kukaa hatumuombi Mungu. Hili ni kosa nalo. Narudia hapo. Moja katika makosa tunayoyafanya kila siku, kwamba siku masaa 24 yamekwisha, hujanyanyua mikono juu kumuomba Mungu. Mara ya tatu narudia. Moja katika matatizo yetu na makosa tunayoyafanya, tunapata madhambi kule kutomuomba Allah. Tujizoeshe tumuombe Mungu, ni wajibu. Basi hata hiyo rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati wa qina adhaban nar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea nyiradi tele. Ukiamka asubuhi usemeje? Baada ya hiyo usemeje? A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Hii sema kila siku, a'udhu bikalimati llahi tammati, najilinda kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia, min sharri ma khalaq, na shari zote alizoziumba. Yani hii ni hisni kubwa kabisa. Mtume anakwambia mwenye kusema maneno haya mara tatu kila siku asubuhi na mara tatu kila siku jioni, halimkuti balaa la aina lolote. Umesemaje hapo? Unaweza kuona kama maneno yenyewe tu, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Sema uone, mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili, hupatwi na balaa la aina lolote. Na kama likija litakuwa ndio la chini kabisa katika lile kubwa, limepozwa hapo linapokupata. Umeelewa Bwana Mursalina? Umekubali? Kesho utaanza, uanze leo baada ya kufuturu, jua likizama tu, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Kesho ukiamka alfajiri, baada ya kuswali alfajiri na nini, kabla hujatoka, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri. Upati husda wewe, kibwengo, uchawi, hizi bodaboda hizi, Inaweza kukugonga bodaboda akaanguka, mwenye bodaboda akafa yeye, wewe unajipangusa hivi. Siku moja niligongwa na gari pale Shibam, mimi gari kabisa, kabla njia ya mwendo kasi, watu
Swali hapa liko kwenye mtandao,
nikapigwa mzinga huu, mwenye gari kaamka, mimi nimepangusa namna hii. Wakina mjomba Muba anashangaa. Nikaja kuswalisha Isha huko, audhu bikalimati. Swali lipo katika mtandao, mimi sijui kusoma Kiswahili. Huyu yuko Marekani, anaitwa Rukia, yuko Marekani, anasema tarawehe unasoma tahiyatu zote mbili au moja? Mmeelewaje? Bi Rukia anauliza kutoka Marekani, tarawehe unasoma tahiyatu zote mbili au moja? Najaribu kuli nini?
labda ile atahiyatu kubwa na ndogo,
Kwani tunakaaje pale? Tunakaa
tukadirie.
soma yoyote tu, soma yoyote, ukitaka kubwa, ukitaka ndogo, ukitaka kubwa, ukitaka ndogo. Unaweza kusoma ile ndogo au kubwa kama ndo hivyo, lakini inshallah unayo nafasi ya kutuandikia vizuri ukalipanga, tukakujibu vile tutakavyolielewa. Mungu akulipe kila la kheri kwa kutufuatilia ukiwa mbali huko Amerika inshallah. Nimesema swali la mwisho huku liona mkono alafu una hamu. Naam. Salamu tu. Sogea kidogo mbele. Kuna lingine?
Na A na B.
Moja tu bwana.
A moja lakini A na B.
Moja tu.
Mwanandoa kaoa alafu amekufa. Katika kuoa kabla hajakufa akaacha mke.
Bwana, hebu panga vizuri bwana.
Ya? Mwanandoa ameoa, alikuwa katika ndoa.
Wake umeniuliza hiyo. Mtu mwanandoa kaoa, lakini kabla ya kuoa,
Yuko katika ndoa.
ngoja basi nicheki, alipange vizuri swali.
Yupo katika ndoa. Lakini amemwacha mke baada ya kuoa, kaacha mke. Alivyoacha mke, umauti umemjia, amekufa akiwa hana mke. Hilo A. Alafu B, kuna yule ambaye hajaoa kabisa. Je, watenda kustarehe na nani? Na kati huyu kaoa kaacha mke.
Mzunguko wote huo unaenda. Kiufupi bwana anauliza, mtu kaoa kisha akamwacha mkewe kisha akafa.
Watenda kustarehe na nani?
Sawa sawa. Nani anakufa hana, lakini aliwahi kufanya kuoa. Mwingine hakuoa kabisa akafa. Hawa watu wako peponi wataishi na wake gani? Si ndio swali lenyewe? Hii inatokea ukiwa na saumu mtu, swali lake limeeleweka eh? Mtu kafa hana mke, lakini aliwahi kuoa mkewe akamuacha. Anaulizia huyu mtu akiwa peponi, kwanza sharti ujue mutlaka wa mtu kuingia peponi, kuna wake wa peponi kule wanaitwa hurul ain. Mungu atupe hao. Kiwango cha kwanza mtu anapewa 70,000. Mbona mmeruka? Amua wezi. Hurul ain, yani mutlaka kuingia peponi unakuwa na na ikiwa umepata bakti ya aliyokuwa mkeo, nikitumia aliyokuwa mkeo, hii ni past inaeleweka, aliyokuwa mkeo uliokufa naye au aliyokuwa mkeo ukamuacha, naye akaingia wapi? Peponi. Huyu utakhiarishwa, kuna khiari Mungu. Unasemaje mama huyu uwe naye au? Umenipata vizuri? Sasa mtihani unakuja hivi, Mke kaolewa kisha akaachwa, kisha akaolewa na mwingine, kisha akaachwa, kisha akaolewa, kisha akaachwa. Kuna wanawake wengine wako na bahati nzuri, kaolewa mara saba tu ala sabili misal, kisha akaingia peponi, na wale wote waliomuoa nao wako mume wake nani? Mimi nilikuwa najua utatokea huko. Kuna wanaosema yule wa mwanzo, na kuna wengine wanasema la, atakhiarishwa katika wale wote, unamtaka nani? Kwa sababu peponi lahum fiha ma yashahun, Mungu anampa mtu atakacho. Sawa e bwana, vyuma hivi hapa saba, imamu wa Mtoro alikuoa, imamu wa Kichangani alikuoa, yule fundi majiko alikuoa, na wote wako peponi na wewe uko peponi. Mama unamtaka nani? Mwenye anasema tu mimi na huyu wa Kichangani ndio mambo yangu kila kitu basi. Hii maana yake nini? Tukikaa na hawa watu tukae nao kwa wema. Yule mwenye kuzidi wema, yani manzadaka fil khulqi zadaka fil islami, atakayekuzidi wewe tabia ujue kakuzidi Uislamu. Manzadaka fil khulqi zadaka fil islami, mtu aliyokushinda tabia, mwenye tabia nzuri sana. Hii ni maksi ya kipekee kabisa katika Uislamu. Ukiishi na mtu vizuri kupita kiasi, basi utakuwa umepata nafasi ya kwenda na watu. Kwa hiyo magubugubu yale nyumbani afanyaje? Naweza mtu akakumbuka huyu kweli, lakini lile gubu lake. Kuna wanaume huko dogo tu kwao ni kubwa, dogo tu na asikilizi.
Wivu hakuna.
Peponi hamna wivu. Kuna aya kabisa inasema yadhhabu anhumul ghil, yudhhibu anhumul ghil, Mungu anawaondoshea watu mifundo. Wivu peponi hakuna, wivu hamna peponi. Wivu bwana ni hatari, peponi hakuna wivu. Nimeshawahi kumwona mtu driver taxi siku zote analala kwenye gari. Nini sasa? Wake zangu bwana, wivu wivu. Kwa hiyo analala kwenye gari, anabadilisha nguo, analala kwenye gari. Si tabu hiyo? Peponi hakuna wivu. Inshallah Mwenyezi Mungu abariki. Tukutane tena kesho Mungu akituwafikisha, na ajalie hudhuri yetu hii iongeze katika mizani ya hasanatina, na tujalie sisi kwa Qur'ani hii inaondosha magonjwa yetu, inafungua vifua vyetu, lakini inatufanyia wepesi katika mambo yetu, inatuongezea imani zetu, inatuweka karibu na Mola wetu, lakini pia iwe ni sababu ya kusamehewa makosa yetu sisi na ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki, kiumeni, kikeni, na mashehe zetu na majirani zetu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa akirra min ridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul manun, waghfir istur anta kiram man satar, wa salatullahi takhshal mustafa man ila al-haqi da'ana wal wafa bil kitabi nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa.
Wa ala sahbil masabihil ghurar alima sirri wa anfa mustajib da'awati. Rabbi fahimna ulum bi rasulillah wahlul anna almushkilati. Ahsantum.